Lengo letu moja, mbili, tatu.
Waziri Mkuu ameyasema hayo katika uzinduzi wa ofisi ya TRA wilaya Chato mkoani Geita iliyogharimu zaidi ya bilioni 1.4.
Serikali imesema wazee wote wa miaka zaidi 60 wasidaiwe kodi za majengo, hasa kwa majengo waliojenga wao wenyewe na wanaendelea kuishi humo kwenye majengo. Na kodi hii ya majengo inakusanywa kwenye miji tu, sio tukasikia TRA mnaenda vijijini kukusanya kodi za majengo vijijini. Vijijini hakuhusiki, ni mijini tu. Lakini msiende kuwasumbua wananchi huko vijijini wenye nyumba za tembe, nyumba zilizowekezwa na nyasi, hizo hazihusiki. Ni zile tu zenye nani magorofa nani ndio ambazo zinafaa zinatozwa kutozwa kodi.
Aidha, amepongeza jitihada zilizofanywa na uongozi wa TRA mkoa wa Geita kwa makusanyo ya shilingi bilioni 13.02 sawa na asilimia 93 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 13.90.
Kati ya fedha hizo wilaya ya Chato ilichangia shilingi milioni 568.59. Kwa hiyo ni makusanyo ambayo yametufikisha pazuri, lakini naamini Chato tungeweza kukusanya zaidi kama huduma za TRA toka awali zingekuwa ziko hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mwaka wa fedha ujao ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 tutakusanya zaidi ya shilingi bilioni 539 ambazo zimekusanywa mwaka uliopita.
Mradi huu ni mmoja wa miradi mingine ambayo itaweza kuzinduliwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini, na lengo la mradi huu kuzinduliwa katika wilaya hii ya Chato ni kusogeza huduma kwa wananchi ambao walikuwa wakisafiri muda mrefu kutafuta huduma hii.
TRA tumepewa kukusanya trilioni 17.106 mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuahidi kwamba mimi na timu yangu tutafanya kila lililopo katika uwezo wetu kutimiza lengo hili, yaani kukusanya hizo trilioni 17.106 katika kuchangia bajeti ya nchi yetu mwaka ujao, ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi wetu katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwepo eneo la Chato. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwa serikali ni kuendelea kuiwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kusogeza huduma hizi karibu kwa wadau wetu.
Mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani ameweza kutumia nafasi hii kuelezea changamoto ambazo wanakumbana nazo wananchi wa jimbo hili.
Mwaka huu katika mkoa wetu wa Geita na kanda hii hatukupata mvua za kutosha, na hii imesababisha wananchi wetu wawe na upungufu wa chakula. Ni jambo ambalo sio la mtu kujitakia, ni hali ilivyokuwa. Kwa hiyo kulikuwa na ukame. Ni vizuri nikalieleza hili ili wananchi wangu pia waweze kujua kama hii kwa kweli ni kero yetu, ni jambo ambalo serikali mnaweza mkalichukua muone namna gani ya kulifanyia kazi.
Tutaona namna nzuri ya kushirikiana na wafanyabiashara ili waweze kununua chakula kwenye maeneo chakula kilipo na kupeleka kwenye maeneo ambayo hayana chakula. Kwa serikali ya mkoa ifanye uratibu mzuri. Wale wafanyabiashara wetu wale, hata hapa Chato wafanyabiashara wale wahamasishwe kununua chakula kwenye maeneo yale yenye chakula kingi walete, ili kwenye masoko huku chakula kiwepo na bei ziweze kupungua. Serikali jukumu letu ni kuona kuwa wafanyabiashara nao wanatumia fursa hii kufanya biashara na wao.
Nimeweza kuzungumza na mmoja wa wafanyabiashara wa Chato na kueleza adha waliokuwa wakiipata katika kutafuta huduma ya TRA.
Ilitulazimu tusafiri kwenda mikoani. Kutoka hapa kwenda Geita kuna kilomita zipatazo 90. Kwa hiyo umbali ni mrefu sana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi wale wenye sifa za kulipa kodi walipe kwa hiari na wasisubirie kulipa kwa shuruti. Kutoka wilayani Chato, Esther Sumira, Azam News.